Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, the boy child James Opande anahitaji apology from Marion cause since the first incident ya Marion na Opande kwa club, vitu hazijakuwa fiti, vitu zimekuwa so ugly to the extent that Marion hawezi ficha anything sahi, cause in Kenya ukianzisha kitu lazima uimalize, and it's either umalize kwa ubaya ama umalize kwa uzuri zaidi. So after research na everything yenye imekuwa ikiendelea online, a lot of people wamekuja kujua Marion Naipei is not a clean lady and she has been doing strip chat and online fans for a long period of time. So huyu si mtu unaweza tetea, huyu ni mtu kwa industry amekomaa ama amekuwa gwiji, so it's not the first time kufanya hizi vitu, ni vitu amezoea. That's why right now ali kama before watu wamgundue alikuwa anafanya this all kind of stuffs. Anytime ukimwongelesha ilikuwa analia, but after everything imegunduliwa she is so comfortable, and even alikuwa live TikTok akidance, akireact kwa comments za Wakenya live TikTok, and her TikTok account right now iko na over 50K followers. Just imagine 50K followers, and that one only itakushow something about Kenyans. Kenyans huanga wanapenda kureward mediocrity. Kenyans huanga wanapenda kureward watu wenye hawafai kupewa chance ya kuwa kwa limelight. Hao ndio watu wanasapotiwa sana na Kenyans. But mtu mwenye amejituma, mtu mwenye tu ako fiti na vitu zake, hata support hapatangi. But the moment una trend kwa kitu mbaya, that's when utapata support ya Wakenya, and you will see very soon mtu kama Marion Naipei ataanza kupata endorsements right, left and center. So the case of Marion Naipei up to now ndio ni kama imeshika moto zaidi, because imesemekana kwamba pia Marion Naipei is not a little lady venye alikuwa akisema eti ako 22 years. She is a grown up woman, ni mtu mwenye ako 38 years and amekuwa akidanganya Wakenya akisema ako 22 years of age, but finally miaka yake imejulikana.